Kunisomea.
Ufunuo sura ya 21 na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena. Mstari wa pili. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa tatu. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti hawatakuwapo tena. Nitarudia mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika machozi yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mstari wa 5. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amina na kweli. Mstari wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenyewe kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Mstari wa 7. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kama msomaji, tunakumbushana kwa habari ya ujio wa Yesu. Amen. Tuko safarini. Amen. Naomba ushirikiano. Wangapi wana Biblia? Nyosha tu kwa amani kabisa. Watatu. Wangapi wana daftari mpaka kumbukumbu? Maana mwanafunzi mzuri lazima aandike. Mmoja. Natia uvivu mwalimu. Wawili. Mwanafunzi mzuri lazima awe na vifaa vya wanafunzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu anarudi. Amen. Yesu anafanyaje? Yesu anafanyaje? Yesu anafanyaje? Anarudi.
Amen.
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 Tembea kila siku, jua kwamba yuko mlangoni.
Amen.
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 Anarudi. Kuna taarifa Mungu alikuwa ananipa, ni mambo magumu yanakuja mbele. Haya zaidi ya yale unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana, kamata Yesu kuliko vitu vyote.
Yake.
Amen.
Amen. Amen. Usiseme mwanaume ataenda kwa zamu yake. Yaani kwamba iponye nafsi yako mwenyewe.
Amen.
Eti nikamuulize baba kama anakubali niokoke. Mtakufa wote. Jamani, ashukuriwe Mungu. Unajua wokovu mpaka uamue, mpaka uzamirie. Mimi nilichekwa nilipookoka, niliambia ungeniuliza, ungetuuliza, tuliona wachungaji wangapi sasa hivi ni walevi kabisa. Lakini saa hii wananiambia tuombee. Jamani, ni wakati tu. Amen. Ni wakati tu utapita, lakini wakati utafika Mungu atakutegemeza na utakuwa nguzo kwao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, Yesu anarudi. Anasema nikaona nini? Nchi mpya na mbingu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, twendeni mbinguni. Japo tapitia changamoto, japo tapitia magumu, lakini shika sana ulicho nacho.
Amen.
Amen. Shika sana ulicho nacho. Nini? Wokovu. Hela unaweza ukadondosha ukapata. Nyumba ile ikaanguka ukajenga. Amen. Yaani kila kitu unaweza ukapata mbadala, lakini sio wokovu.
Amen.
Amen. Amen. Yesu anarudi.
Amen.
Tuambizane tu ukweli, tuacheni kufichana dhambi. Yaani wewe mzuri kama uko na njia mbili, kaa kwenye njia moja. Bwana harusi anarudi. Haleluya. Tamani kumaliza mwendo salama. Tamani nini? Kumaliza mwendo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaona kina Elia na kina wengine, kina nani, kina Musa, tamani na wewe usije ukashuhudia Elia ni huyu hapa. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, mawimbi yapo, lakini jitie nguvu, jitie moyo kwa Bwana, tutashinda. Amen.
Amen.
Jamani, twendeni mbinguni. Sasa watu wanasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti kile cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu pamoja na nani? Na wanadamu, naye kafanya maskani yake pamoja nao, na watakuwa watu wa nani jamani? Watu wake. Twendeni mbinguni wapendwa. Wakati sio mzuri. Angalia tu dunia inapopiga kelele, wasomi wanapiga kelele, wenye uwezo wanapiga kelele. Yesu huo ni utungu, yaani ndio mwanzo. Amen. Nikisema uchungu mama wanajua. Hawezi kumwacha jamani, unaanza kidogo kidogo. Amen. Yaani unashtua, najikaza kaza, lakini ndio uchungu huo. Haya tunayaona haya. Kuna mwanaume mmoja tu anajiandaa kuja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jamani, tulinde tulichopewa. Amen. Anasema shika sana, sio kidogo. Kumbe unaweza ukashika lakini ukashika kidogo. Kamata vizuri wokovu kuliko vitu vyote. Bora umalize mwendo kwa Yesu.
Amen.
Baba mkali, nikwambie, achana naye. Mtu shukuru Mungu amekuzaa. Amen. Lakini mshike Yesu kuliko vyote. Kwa nini ni mzazi lakini anataka kupotosha? Mimi nakwambia twende huko afu njia sio mzuri. Afu nasema twende kwa sababu ni baba. Wa mama, vijana, shikeni Yesu. Amen. Mimi unaniona hapa nimekuwa kwa neema. Kama ni kwa waganga nimeenda sana. Na ndio maana hasira ya kuhubiri injili si pole pole. Amina. Kama ni kwa waganga nimeenda, kwa utaniambia ni neema ya Bwana tu ambaye imenitoa.
Amen.
Amina. Ukisema Mungu hawezi, tuulize tulikopita pita. Amen. Simama na Bwana, Bwana pamoja na wewe, atakupigania, atakushindia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mstari wanasemaje? Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo. Atafuta mtu gani kama hujalia hujapita? Anakufutaje sasa? Amen. Lazima anayefutwa lazima amepitia pagumu.
Amina. Jamani, mtu anayepewa mshahara lazima afanye kazi. Sasa utakuta 200,000 za mtoto za nini? Si ndio hivyo? Lazima ufanye kazi. Kwa unapolia kumbuka mbele yako kuna ujira. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atafuta kila chozi, kila mtu. Kwa nini unazimia njiani? Kwa nini unasema kwamba mimi basi nibaki? Nikwambie hivi, wakati wapo wengine wanakimbia, wengine wamekaa, wengine wanatembea kwa kujivuta hivi, wengine wako mita mbele. Kwa nini? Ni nyakati za hatari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anasema ni acha wokovu, acha mwingine anasema Mungu anaokoa. Mwingine leo ameokoka hapa. Amina. Wewe unataka kuacha, mwingine anafanyaje? Mungu ana watu wengi. Amen. Tembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha dunia iende. Yaani nikwambia hivi, mambo yako hivi. Tukisema tuifuate dunia, kumpenda Mungu hakumo. Hakumo kabisa. Vijana, kaeni na Mungu. Dunia inakutaka vizuri sana na Mungu anakutaka akutumie. Tunaenda tunazeeka, nani atakayesimama? Ni nyinyi wenyewe wachungaji, maaskofu wa kesho. Bwana Yesu aturumie. Tuambizane ukweli. Tutakapoelewa vibaya, hatuna maaskofu mbele, hatuna wachungaji mbele, hatuna washauri wazuri mbele. Tuambizane ukweli, simameni katika njia kuu ya Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Anasema tafuta kila chozi. Mama, jitie nguvu. Mimi nasema tu jifunge mkanda. Kumbuka kitabu cha Kutoka aliwaambiaje Mungu? Mnanililia nini? Kwani asiwaambie poleni sana, poleni sana. Mnanililia. Kumbe Mungu na yeye mwanajeshi. Anataka ukiri kinywani mwako kwamba Bwana, hata kama napita pabaya kiasi gani, bado gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Bado tumaini lako liko pamoja na mimi. Amina. Sio unalia mpaka unapitiliza unasahau kama Mungu ni baba yako.
Amen.
Lia kidogo kwa sababu umevaa mwili. Kinyamaza, mwambie hapa hazami mtu hapa. Haleluya! Ninasonga mbele. Sio unalia mpaka unakosa tumaini. Unarudi kwa shetani unasema sasa shetani, mimi ni wa kwako. Anasema njoo. Kwa kusubiri sana, niongeze idadi. Njoo. Lia kidogo, umevaa mwili. Ile sumu itoke. Ukifuta machozi, mwambie mimi ni wa Bwana na ninavuka na kwenda ng'ambo. Amen. Amina. Shetani anasema, nilijua amechoka, kumbe tena anasema naendelea.
Amen.
Mungu aliwaambia waambie wana wa Israeli wafanye nini? Wafanye nini? Wasonge mbele. Nami nakwambia songa mbele. Haijalishi unapitia pabaya kiasi gani, wewe sio wa kwanza. Waulize Israeli.
Amen.
Mbele bahari, nyuma kuna watu wanakuja. Walikuwa yaani wanasikia kufa kufa vile. Wanapumulia juu. Amen.
Amen.
Lakini mtumishi akasema simameni. Ilikuwa ni unabii kabisa. Simameni mkauone wokovu mkuu. Bwana atakayewaona. Akawafanyia hivi leo. Waliponyamaza wakasimama. Tunaona Mungu anaachilia neno kwa ajili yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana neno juu yako la kukuvusha. Amen. Ana neno la kukuvusha. Usijikatie tamaa ukajifia pale njia panda. Kwamba mimi basi tu atanikutia hapa. Ukikata tamaa tunasema safi sana. Wewe niweke na uvivu, niweke na vingine vyote ambavyo navijua. Bwana Yesu atusaidie. Shika sana ambacho Mungu amekupatia. Usikate tamaa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una njia mbili, changamka, amua tu. Mimi sinaga njia moja, yani kama nikubembeleze nasemaga hivi, bora nikuambie ukweli, uchague. Si wewe kijana unaenda mbinguni wakati hauendi. Tadaiwa hiyo damu. Tunanielewa? Tuambizane ukweli. Ezekiel anasemaje? Umuonapo mtu akaacha kuacha ule ubaya, umenawa. Usipomuonya ile damu ni juu ya yule mtumishi. Kwa nini? Nilitakiwa nikwambie hii njia si salama. Unaona? Lakini kama nikakuonya na ukaendelea, hapo mimi nifanyaje? Nimenawa. Kuna njia mbili tatu, rudi kwa Bwana. Hapo chini umesemaje? Waongo, Si wanani wote hawatafanyaje? Hawatafanyaje? Mwambie Mungu nisaidie. Maana kuiba kuku mpaka unaonekana, lakini uongo. Taratibu. Unajua vitu vingine sema wale moja okoka na nyie ndani kuna shughuli. Tena shughuli kubwa. Kwa nini nguvu ya Mungu haukai nayo? Unajua ni nini si shida yake? Nguvu ya Mungu ni kama upepo. Mnajaza hapa, mnaingia sehemu si vizuri, mnaanza safari, unasikia upepo tai inaanza kufanyaje? Inavoja. Mbona huku tai la kushoto upepo umeishaishaje kati alijaza na aliweka vizuri. Unajaa nguvu ya Mungu kila siku, unaomba, unakemea, unafunga kila kitu. Ukitoka hapo unaenda unachangaa, unatoa kidogo kidogo, unasikia umebaki mtupu. Shetani anakukanyaga vizuri sana. Mungu natusaidie. Amen. Linda kinywa chako, linda njia zako. Kwa nini? Ili utunze ile nguvu ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Simama kwenye njia kuu. Yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Kila siku moja kwa nahubiri redioni, nahubiri sana. Kuna mchawi mmoja akanitokea. Amebeba sufuria lake. Nasikia unaenda mbinguni eti? Nikamwambia ndio, naenda mbinguni. Jamani, tuombeeni. Amen. Ombea sana wahubiri, ombea sana. Amina, maana ni jicho la Bwana. Akasema nasikia unaenda mbinguni eti? Si amesikia nimehubiri huko. Nikamwambia ndio, naenda mbinguni. Hajakaa sana ile sufuria ambayo nataka nimwagie, nikamwagia yeye na nikammaliza pale pale. Amen. Jamani, yeye ashindaye. Haleluya. Mwambie Mungu nipe kushinda. Tisa yote jamani, majengo. Wewe ukitaka kutazama, ukitaka kuanili kutafsiri vizuri, angalia ile wakati wa kina Yesu walipokuwa wanaishi kipindi kile, majengo makubwa yako wapi? Mali zile ziko wapi? Fahari zote ziko wapi? Ukiambiwa asemaje, haya yote ni nini? Ubatili mtupu. Wenye elimu waliokuwa na viatu mpaka wameweka ubavuni wako wapi? Tuko darasani. Tunaelekezana. Kumbe unaweza kushika kidogo na kile unachokishika na mbinguni huendi nacho. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jamani, maisha ni maua. Amen. Yaani jambo limekuwa siku moja mpaka sasa miaka 30 20, ndivyo siku ile inakuja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Anasema yeye ashindaye. Tamani siku ya leo binti ushinde, mama ushinde, kijana ushinde, twendeni mbinguni. Hii kauli mbiu yangu jamani, natamani cha kwanza ni mimi na wenzangu wote wa Tanzania tu, yaani kiu yangu twende mbinguni.
Amen.
Huko ndiko tutaishi maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishinda utasimama vizuri na Mungu atakutumia na utamaliza kusudi la Mungu vizuri na kisha utalala vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama na Mungu, Mungu pamoja na wewe. Amina.
Amen.
Nami nitakuwa Mungu wake naye atakuwa mwanangu. Bali waongo na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wengine wapo chini, mshahara wao ni nini? Ziwa la moto. Mwambie Mungu nisaidie. Amen. Unajua mtihani wa maisha unaweza ukafaulu. Nikupe swali moja. Unaweza kusikia Mungu akupa neema ukafanya nguvu, yaani kama mimi vijana nimepiga kazi vizuri, maisha yakafanyaje? Yakaenda, lakini sio mbinguni. Msomi anaweza kasoma vizuri, akaweka mpaka viatu mvunguni, yaani kamaliza, lakini sio wapi? Mimi nampenda Mungu, akaisha kwenye elimu. Sasa mwingine ambao hajaenda shule ungeenda wapi? Ashukuriwe Baba. Ashukuriwe nani? Baba. Alichagua wanaolala magorofani, haya wanaolala chini wangeenda wapi? Najiulizaga sana. Alichagua heri mwenye moyo safi tu. Hao ndio watakaokwenda mbinguni. Simama na Mungu, mtu asikudanganye chochote. Mtu asikudanganye chochote kwa habari ya imani yako, kwa habari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu Ufunuo 3 hapo mstari wa 20. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyo shinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na aisikie neno hili ambalo Roho afanyaje? Ayaambia makanisa.
Amen.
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 Jamani, amen. Kwa habari ya kubarikiwa ni kuambia ukikaa vizuri na Mungu utabarikiwa tu. Ila nakwambia kwa ajili ya nafsi yako iwe hai. Amen. Amina. Yaani ukikaa vizuri dhambi ukaishinda, yaani kubarikiwa ni halali yako na kupona ni halali yako, na vingine vitafanyaje? Vitakufuata tu. Yesu anabisha ndani ya mlangoni mwako, ndani ya mlango wa ndani. Anasema ukinifungulia nafanyaje? Naingia. Mwambie Mungu akusaidie kile ambacho kinakushinda. Amen. Mwambie Mungu nisaidie kile ambacho kinafanyaje? Kinanishinda, niweze kusimama na Mungu, niweze kusimama na Bwana ili niweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Mungu, neema ya uwezesho. Amina.
Amen.
Jina moja anasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Jamani, twendeni wapi? Amen. Amen. Twendeni wapi? Mbinguni. Yaani ishi hivi, mguu mmoja niko tayari, huu mwingine ndio wa maisha wa dunia. Kwa hiyo ukiendelea, Mungu akikuacha, piga maisha, endelea. Mungu akisema tayari muda wako umefika, jiandae kwa baba yako, ila umalize mwendo vizuri. Jamani, tuna imani moja tu. Unajua kuna wengine wanarudi kule nyuma, imani za mababu. Jamani, mtu asikudanganye. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mungu hapendi njia panda. Alimwambia Israeli, njia mbele yako nimeweka nini? Njia mbili, mauti na uzima. Lakini kwa upendo wa Mungu akasema chagua uzima. Na mimi anakuambia chagua nini? Uzima. Kuna mwingine sana imani lakini mizizi hana. Anarudi kule kwa mababu, babu niko hapa. Baada uende hata kwa Mungu niko hapa. Bwana Yesu atuhurumie. Jamani, imarikaneni katika imani. Simama kabisa na Mungu. Haijalishi unakotokea pakoje. Mungu akikuchomoa simama hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Amen. Mungu anajua, anakujua kuliko unavyoweza kujijua wewe.
Amen.
Kwa nini? Tangia tumboni alijua utazaliwa. Na ukoo huo huo alijua utazaliwa huo huo jinsi ulivyo. Amen. Wengine hajatokea kwenye haleluya hakuna, si ndio hivyo? Tumetokezea kule kule kuzito. Sasa kule kule simama hivyo hivyo, Bwana atakupigania.
Amen.
Mimi ndio wa kwanza kuokoka, ndio jitie moyo kwa Bwana. Nuru inaingia gizani, giza itafanyaje? Itatoweka. Usikate tamaa, lazima utapitia magumu, lakini kwambie jitie moyo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayetengeneza barabara anapitia pepesi, si hakuna? Kuna visiki, kuna manani, kuna mito, lakini anajitia tu moyo mpaka sasa hivi barabara tunapita lami, tunapita lami. Hiyo. Lakini ukimuuliza aliyekuwa anatengeneza, sikia kufa wapi sijui. Alipitia pagumu. Unapookolewa Mungu anakutoa huko, unaanza maisha ya wokovu, unaleta nuru katika familia. Wewe usiposimama vizuri, ndugu yangu, mashambulizi ni mengi, utadondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitie moyo kwa Bwana. Jaa nguvu ya Mungu, jaa neno la Mungu, jaa maombi, utashinda yale tunayaona mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu iko pamoja na wewe, wala usiogope mawimbi. Israeli walipohofu walianza kulia, lakini Mungu alipowavusha walianza kucheka tena. Kwa hiyo mbele yako kuna ushindi, mbele yako kuna uwezo wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Simama na Mungu wala usiogope. Angalia Mathayo hapo. Mathayo 24 mstari wa 13. Hebu nisome kama umefika.
Mathayo 24 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tuombe Mungu atuvike moyo wa uvumilivu. Amen. Amina. Safari ni ndefu. Ndani ya safari kuna kupitia mambo mengi, kuna kujikwaa, kuna kuanguka, kuna kiu, kuna njaa. Usipokuwa na neema ya kuvumilia ni kazi kufika salama. Omba nguvu ya Mungu iwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Mungu alinisemesha ndani ya mwezi huu, nadhani wa 5. Mungu atutie nguvu sana. Kanisa tuamke tuombe Mungu. Alinitembeza yani nchi mbali, nchi nyingi tu. Nikajikuta niko Norway. Lakini vilikuwa ni vita vikali. Watu wanakufa kwa namna ya ajabu sana. Jamani, kuna mbele, kuna vita, kuna vitu vigumu sana. Omba Mungu akupe nguvu. Na hela akupe sawa, lakini nguvu ya Mungu. Yaani ndio mafuta. Injini haiendi, si ndio hivyo? Gari haitembei, si ndio hivyo? Gari haiwezi hata pikipiki, si ndio hivyo? Kila kitu mafuta. Tuombe nguvu ya Mungu juu yetu sana. Yaani sana, kama nao upite salama. Omba nguvu ya Mungu kila wakati. Hebu naona angalia hata bila daftari, poleni sana. Maana hutayakumbuka yote. Amen. Hutayakumbuka yote. Omba nguvu ya Mungu iwe juu yako ya kukuwezesha kupita. Kuna siku nyingine nikaona vitu vingi nakuwa tu kidogo kidogo. Nikaona maajenti wamemwaga dunia yote. Yaani kama jinsi mlivyokaa hivi. Huyu hapa anakuwa agent. Wanatafuta wateule tu. Hawana shida na watu wengine. Na umevishika vitu vya ncha kali. Walikuwa wanawatesa mpaka nimwambia Mungu naomba unichukue kwa hali hii. Maana nimwambia nipe nguvu niruke, ananiacha. Sasa ile mateso ya kale imekuwa mengi. Nikasema sasa Baba, si nikapumzike kwako kwa hali hii. Omba nguvu ya Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Pasipo nguvu ya Mungu hatuvuki. Yaani mtaani wapo, kanisani majenzi wapo, ndugu ndio wengine ndio kama hivyo. Yaani omba neema ya Mungu ya uwezesho juu yako. Hiyo ndio itakusaidia. Amen. Wangapi wananielewa angalau kwa sehemu kidogo? Amen. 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 Na amen. Pamoja na mambo mengi nikwambie, ninawaambiaga pale huko nyumbani. Wewe tunaomba maisha, tunaomba mambo mengi mbalimbali, lakini nguvu ya Mungu iwe ya cha kwanza. Kwa nini? Nguo unaweza ukapata kwa jirani. Yaani imani yako ndio itakayokuvusha wewe. Sio imani ya mama. Na yeye ana cha kwake. Nikwambie sasa kila mmoja na mtihani wake. Wachekechea na kwake. La kwanza mpaka form 6 unaona kila mmoja ana darasa lake. Omba neema ya Mungu tu iwe juu yako. Wangapi wamenielewa? Amen. Mungu na akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo Mungu ananiibia ibia kwa sehemu, lakini mengine nimesharusha kwenye mtandao. Omba neema ya Mungu ikuvushe. Mwambie Mungu kama umevusha wengine wakashinda, na mimi naomba univushe. Uwe na kiu na tamaa nzuri, lakini Bwana Yesu atuhurumie sana. Mwambie Mungu naomba unisaidie. Na Mungu alivyo mwaminifu, hana upendeleo, atakusaidia. Amen. Ila ukikiri kushindwa hana msaada. Lakini ukikiri kusonga mbele, Mungu anasema nilikuwa nakusubiri, anakushika mkono, anakupa neema ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe makini katika safari yako.
Mizigo mingine iache. Amen. Amina. Anasema atakayevumilia mpaka mwisho. Kumbe tunatakiwa tuvumilie, si ndio hivyo? Wamama wavumilie, vijana, wachungaji, watumishi, yani kila mmoja avumilie eneo alionalo. Na kisha ajitie moyo kwa Bwana. Liko tumaini tutakaposhinda haya yote. Anasema nitamfuta kwa kila chozi, atafuta machozi ya wanadamu, si ndio hivyo? Si tumesoma hivi? Kwa hiyo tutapata neema ya kufutwa na kupongezwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jaa nguvu ya Mungu, jaa maombi, tunza utakatifu, usijichafue. Usijichafue. Penda maombi ya toba. Kila unapomwendea Bwana, useme mimi nafunga kwa kila wiki, natoa zaka, naimba. Rejea kwenye sala ile ya Yesu. Mwingine akasema, Bwana mimi mwenye dhambi. Hilo tu moja linamtosha kumwambia Mungu neema zangu ni nyingi. Usijihesabie haki kwa chochote. Amen. Mwambie Mungu, naomba unirehemu. Yamkini katika siku mpaka leo, mpaka saa hii nimekutenda 1 2 3 na mengine ambayo sikumbuki. Hapo unatakasa moyo wako kupitia damu ya Yesu. Unakaposimama sasa, unasimama kama baba na mwana. Ukiomba Mungu anasema niambie chochote unachokitaka mwanangu. Amen. Amina. Unajua wengi wanaomba lakini mengine majibu kuyapata ni kazi. Sasa mtu amelima eka karibia 20, anavuna nani gunia hata 20, lakini si hasara. Ha? Amepata nini? Hasara. Kwa hiyo tunapomwendea Mungu, lazima Mungu awe na utaratibu. Tubu, mwambie Mungu nisamehe uovu wangu. Niko hapa nimekata tamaa kabisa, naomba unisaidie. Usimfiche, wewe ni baba yako. Amina. Mwambie kabisa nimetenda dhambi, naomba unirehemu, niinue tena. Yule mwana mpotevu alimwambiaje? Nitarudi kwa baba. Hakumficha, nitarudi kwa nani? Kwa baba. Nani mwambie nimekosa mbele yako na mbele ya nani? Ilikuwa ni toba. Wewe umeiba unasema baba unanijua. Na anakujuaje? Tubu! Tengeneze. Umedondoka safarini, usijifariji fariji. Rudi kwa toba. Amen. Mchungaji hana pa kukupeleka. Mimi nikwambie tu kweli. Kila mmoja hapa tuna safari ya kwenda wapi? Tuiponye nafsi yako. Amina. Umeyakoroga, rudi kwa kumaanisha, Baba nimezidi kabisa, naomba unisamehe. Na naomba unipe neema tena ya kuinuka. Baba unanijua tu, yaani unafunika funika. Ndugu yangu, itakutafuna hiyo dhambi na mbinguni huendi. Amen. Kuna roho zinakufuatilia za ukoo, chukua chakula. Kuna wengine wanatamani yani wewe una wanga. Jamani, amua moja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usifurahi adui yangu, si ndio hivyo? Niangukapo nitafanyaje? Nitasimama tena. Umejikwaa, mwambie usifurahi shetani. Leo ni mchafu lakini saa hii niko safi, Bwana amenitakasa.
Amen.
Ndio kazi ya damu ya Yesu. Lakini usizoee dhambi kwamba tarudi tu tena pale pale, mwambie damu ya Yesu nitakasa. Amina. Ndio maana nakwambia linda sana wokovu.